Naam, mtazamaji uhali gani? Ninaamini kabisa kwamba unaendelea vizuri hapo ulipo, na nianze tu kwa kuharakisha nikisema kwamba ninakushukuru sana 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 mdau wa Nyikani TV Africa kwa kuendelea kutazama Nyikani TV Africa, lakini pia kuendelea kutoa maoni yako, yani comment, pamoja na kusubscribe. Na kwa wale ambao hawaja subscribe hii channel yetu, ni waombe waguse maandishi yaliyoandikwa subscribe pale, ili angalau tuendelee kupeana taarifa na kubadilishana maarifa na kadhalika. Lakini pia nimeendelea kupokea simu nyingi ambazo tunazungumza mambo kadhaa, lakini comment zenu pia tunaendelea kuzisoma. Ni kwa kweli ni wapongeze watazamaji wote kwa sababu ya uungwana wenu, kwa sababu hakuna comment ambayo inakuwa na mlengo wa tafsiri ya matusi, bali kila mmoja anatoa maoni yake katika hali ya ustaarabu sana sana sana. Nikushukuruni sana mtazamaji katika jambo hilo na mengine yote. Leo nimeona tuzungumze jambo moja ama pande mbili za mabalozi, Balozi Emmanuel Nchimbi lakini pamoja na Balozi Humphrey Polepole. Wengi wamenipigia simu na wengine wamenitumia message na baadhi wanauliza ana kwa ana kwamba haya mambo yanakuwaje? Haya mambo yanatokeaje? Na je, ubalozi ni adhabu ama ubalozi ni heshima? Mimi naweza kusema yote ni majawabu sahihi. Yaani maswali haya yote mawili, yani je, ubalozi ni adhabu na je, ubalozi ni heshima? Mimi naweza kusema kwamba kwa mtazamo wangu ubalozi kweli ni heshima, lakini pia ubalozi kwa namna moja ama nyingine ama kwa watu wengine pia ni adhabu. Kwa nini? Sasa tuzitazame pande hizi mbili. Tuanze na mkongwe, huyu mimi huwa namuita mtuliza dhoruba. Yeah, ni Daktari Emmanuel Nchimbi. Yeah, Daktari Emmanuel Nchimbi alipewa ubalozi baada ya mambo yafuatayo. Kwa sababu wengine wanauliza sema sisi wengine tulikuwa wadogo, labda hebu tukumbushe ilikuwaje. Kwa kifupi ni kwamba Balozi Nchimbi alipewa ubalozi kwa kutokana na mambo mengi ambayo yalifanyika. Moja wapo ambalo linazungumzwa sana, ambalo ni la wazi, kwa sababu mambo mengine ni asili, lakini jambo ambalo ni la wazi na baadhi walisema hivyo ama walihisi kwamba alipewa ubalozi kutokana na jambo hili ambalo lilitokea. Ilikuwaje? Nyakati hizo mwaka 2015 Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa ni mmoja kati ya watiania ama wagombea wa nafasi ya urais wakiomba kupendekezwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais mwaka 2015. Na Lowassa alikuwa amefanya kampeni nchi nzima pamoja na wagombea wengine, lakini yeye kimsingi ndiye alikuwa juu kuliko wenzake kimtazamo ama kimapokeo ya Watanzania walio wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nje ya Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya majina kupelekwa katika kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mambo yakawa hivi. Jina la Lowassa halikuonekana kwenye majina matano ambayo yalipelekwa kwenye halmashauri kuu, yani kutoka kwenye kamati kuu kwenda kwenye halmashauri kuu, yani NEC. Na wakati huo huo Emmanuel Nchimbi pamoja na Sophia Simba aliyekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania walijitokeza mbele ya vyombo vya habari au mbele ya waandishi wa habari wakipinga maamuzi ya kikao chao. Ninasema kikao chao kwa sababu nao pia walikuwa ni moja kati ya wajumbe wa kamati kuu. Lakini mambo na ikumbukwe, vikao vingi kimsingi akiwepo mwenyekiti, yeye ndiye anakuwa mwenye kikao, ndiye pia anaweza kuwa ndiye mwenye maamuzi. Na wakati huo mwenyekiti wa kikao hicho alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye si mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Yakatoka majina gani?
Yakatoka majina ya kina Membe, yakatoka majina ya kina January Makamba, yakatoka majina ya kina Asha Rose Migiro, yakatoka majina ya kina John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hapo sasa mambo yakawa magumu kweli kweli. Wakati kamati kuu imetoka kwenye kikao chake inaingia kwenye halmashauri kuu, watu wengi, wajumbe wengi wakawa wanaimba wakidhani kwamba Lowassa jina lake lipo. Wakaanza kuimba tuna imani na Lowassa kulia oya oya, na Jakaya naye akawa anaitikia. Kuja kuhamaki, kumbe wanasema wana imani na Lowassa. Ndipo hapo hapo mambo yakabadilika ghafla. Vyombo vya habari vikaambiwa viache kurusha matangazo hayo, yani kwa haraka sana, na waandishi kutolewa nje ya ukumbi. Na Emmanuel Nchimbi alijitokeza mbele ya waandishi wa habari akipinga kwamba maamuzi yaliyotoka katika kikao cha kamati kuu sio sahihi, kwa sababu wananchi wanamtaka Lowassa na wajumbe wanamtaka Lowassa, si hao wengine. Lakini kama ujuavyo, Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuogopa neno lolote kwa namna moja ama nyingine. Chama cha Mapinduzi hakitishiki, na ndio maana hata juzi wakati Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, akisema kwamba wanaomfanyia hila Mungu anawaona, watu walimwambia kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi wala kiogopi Mungu. Ni baadhi ya maoni ambayo walitoa, sijajua kama ni kweli, lakini mimi naamini kwamba yawezekana kweli Chama cha Mapinduzi hakiogopi hata Mungu wala hakiogopi shetani, lakini viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanamuogopa Mungu na kuogopa pia na kutafakari maoni ya watu wengine. Hivyo ndivyo ilivyotokea, na baadaye watu wengi walidhani kwamba yamepelekwa majina yale pale ili Bernard Membe ndiye achaguliwe kuwa rais, kwa sababu ikawa nasemekana kwamba Bernard Membe ni marehemu sasa kwa sasa, kwa wale ambao walikuwa wafahamu, ni kwamba ilionyesha ni kama ni swahiba kwa namna moja ama nyingine na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ndipo maamuzi yakatoka ndivyo sivyo. Kikao kikabadilika, atmosphere kabadilika, ni hali ya hewa ikabadilika pale, na hatimaye akachaguliwa John Pombe Magufuli badala ya Lowassa, kwa sababu Lowassa hakuwepo. Kwa hiyo wajumbe wote wa Lowassa wakampa John Magufuli, kwamba ni kama ile kuna kitu ndani ya CCM kinaitwa tukose wote. Kwa pale wakawa wanafanya kama tukose wote. Na baadaye Rais Magufuli alivyoapishwa akawa rais, na kwa sababu ya aliona kabisa hali ilivyo, na inaonyesha kwamba Emmanuel Nchimbi pia alikuwa upande wa Edward Lowassa, ndipo Emmanuel Nchimbi akateuliwa kwenda nje ya nchi, kuambiwa, akapewa nafasi ya ubalozi, na ndivyo ilivyokuwa kwa namna moja hiyo nyingine. Sasa turudi upande mwingine wa Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye juzi ameonyesha kujiuzuru. Humphrey Polepole baada, kwa sababu alikuwa ni mpendwa pia wa John Pombe Magufuli, baadaye alikuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa wakati wa Magufuli. Baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupewa kijiti cha urais, Humphrey Polepole akateuliwa kuwa mbunge wa zile nafasi 10 za Mheshimiwa Rais, kwa akawa mbunge wa sera, kwa sababu sio mbunge wa jimbo. Tukumbuke kabisa kwamba wabunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais ni kimsingi wao wanadili sana na masuala ya sera kwa sababu hawana jimbo. Na baadaye akuchukua muda ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akapewa ubalozi wa Tanzania nchini Malawi, Lilongwe. Alipoenda Lilongwe bado akaendelea kuonekana onekana Tanzania, hasa kule ushorobo wa Mtwara. Na kabla ya kupewa nafasi hiyo nyingine ya ubalozi, akaanzisha kipindi chake cha ufafanuzi akiita Shule ya Uongozi. Hii Shule ya Uongozi maudhui yake yalionyesha ni kana kwamba anawachoma choma watawala. Yani anaonyesha aridhishwi na utawala ambao ulikuwepo madarakani ama ambao upo madarakani mpaka sasa chini ya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na baadaye akapewa ubalozi wa nchini Malawi.
Lakini huko ndo kama nilivyokuambia, akaanza kuonekana bado sana nchini, hasa ushoroba wa Mtwara, na ndipo akapewa uhamisho wa kwenda Cuba, na hatimaye juzi ameandika barua ya kujiuzuru huku akieleza mambo kadhaa ambayo anaona kwamba yeye hawezi kuendelea kuwa ndani ya utumishi wa umma kutokana na yale ambayo aliyasema, ikiwemo masuala ya utawala bora na mambo mengine ya haki za binadamu. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, wengine wanasema kwamba kupewa ubalozi ni kama kufukuzwa nchini ili usishiriki kabisa siasa za nchi husika. Lakini tukumbuke kesho Mheshimiwa Polepole anasema kwamba atakuwa na place, atakuwa na waandishi wa habari akitoa ufafanuzi kuhusiana na barua aliyomwandikia Mheshimiwa Rais ya Samia Suluhu Hassan ya kujiuzuru, kwa sababu wanaona kwamba kuna vitu vinavyofanywa upotoshwaji. Lakini tukumbuke baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka, kufariki, na Emmanuel Nchimbi akarudishwa nchini na sasa ndiye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na anaenda kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sasa ni ndiye mtarajiwa kimsingi, kwa sababu kutokana na misingi ya uchaguzi wetu, yeye mpaka sasa mimi namhesabu ni makamu wa rais mtarajiwa, sio? Yeah. Sasa hapo mtazamaji unaweza kujua kwamba je, ubalozi ni adhabu ama ni heshima? Ili ni liko kwako. Na mbali zaidi pia wengine wanajadili kwamba huenda Polepole sasa atarudi nchini kushiriki siasa kikamilifu, kwa sababu atakuwa ni raia tu wa kawaida, hana cheo ndani ya serikali au hana cheo katika mifumo ya umma. Na wengine wanasema kwamba kupewa ubalozi, kama ulikuwa kwa namna moja ama nyingine uliwahi kusema vitu fulani ambavyo unaviamini kwamba ni ukweli, ni kama unafukuzwa nchini, usishiriki kabisa siasa za nchi ya Tanzania. Na ndivyo wanatafsiri wengine kwamba ilikuwa kwa Emmanuel Nchimbi na pia ilikuwa kwa Humphrey Polepole. Lakini Humphrey Polepole sasa ametangaza kwamba amejiuzuru na anarudi nchini kushiriki kama Mtanzania mwingine yeyote, Mtanzania huru. Na baadhi wanaenda mbele wakisema kwamba kwa haya aliyoyasema Polepole, yani katika ile barua yake kueleza kwamba aridhishwi na utawala uliopo kwa sasa na mambo mengine, kamwe hatopata nafasi ya kuwa kiongozi wa umma tena. Yani nadhani wengi wana, kutokana na notion tulizonazo sasa Watanzania, ni kama yani kwamba ili ionekane kwamba wewe ni mtumishi wa umma au wewe ni kiongozi mwenye kustahili kabisa, kwamba unazo sifa, sijui nieleze kwa namna gani, yani ukiwa chawa labda ndipo unaonekana wewe ni mzalendo kweli kweli, kwa sababu huwezi kusema chochote, hata kibaya kikitokea wewe unasema tu hamna chochote kinachotokea kibaya na mambo ni mazuri. Kwa hiyo anatafsiriwa Polepole kwamba kwa haya aliyozungumza huenda asije kapata nafasi nyingine yoyote. Katika hoja hiyo mimi ninakuwa kinyume na hoja zao kidogo, kwamba ninatoa mifano kwamba kuna watu wengine wengi walikuwa kwenye vyama vya upinzani, lakini baadaye wakaeleza sana wakiwa huko nje ya Chama cha Mapinduzi ya madhaifu ya serikali, lakini baadaye wakarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni viongozi na ni mabosi wa Iyena Iyena. Na mifano iko mingi sana, kuna baadhi ya wakuu wa wilaya, lakini tukumbuke pia Wasira aliwahi kuwa chama cha upinzani na kaisema yale ambayo anayaamini kwamba serikali hayafanyi kweli, lakini baadaye akarudi serikalini, akarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na sasa ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, ni makamu mwenyekiti, sio? Lakini wapo wakina Kitila Mkumbo ambao walikuwa vyama vya upinzani au na mitazamo tofauti na utawala, lakini leo hii ndio walipewa nafasi ya kuandika ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30. Hivyo nadhani mtazamo wa mtu unategemeana na wakati. Kwa hiyo nadhani Mungu ndiye anapanga, sisi wanadamu tupo tu katika mitazamo mingi na mingine mingi. Mtazamaji, mimi hii na nimeona kwamba nikuletee angalau pande hizi mbili kwa namna moja ama nyingine za Balozi Polepole na Balozi Emmanuel Nchimbi. Wewe mtazamaji unasemaje? Je, ubalozi kwa mtu yoyote ambaye anaonekana kwamba anaeleza kile ambacho anaamini kwamba akijatendeka ama akijatendwa haki na chama ama na serikali, je, akipewa ubalozi inakuwa adhabu ama heshima?
Karibu kwa mtazamo wako.